100,000. Haleluya. Nikasema hii 100,000 fanyia tu matumizi yani yako, yani matumizi ya nyumbani pale. Na kwa sababu amekulia mazingira ambayo godoro kijijini ni kama maji na nini, yaani amesha kariri kwamba kijijini ni lazima tulalie nyasi au mkeka unaweka juu. Yaani hata umpe pesa ya namna gani, hata nunua godoro hanunui. Hanunui. Kwa sababu akili yake inajua kwamba mtu wa kijijini maradhi yake ni kwenye nyasi na mkeka. Full stop. Bwana asifiwe. Ngoja nipe mfano mwingine. Kuna mtu hapa tukimpa pesa kama hii pesa chukua, fanya chochote ambacho unakitaka. Yaani nimempa 100,000. Lakini tukamwambia nenda kanunue nguo. Amekuwa tangu utotoni anavaa nguo za 200 200. Zile chagua chagua rusha anatupia kule. 500 mimi mara kwa mara bidhaa nini bwana? Yaani hata ukimpa 100,000 ataenda pale pale. Kwa sababu nguo amekuwa anajua kwamba mimi mavazi yangu ni mtumba. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani huyo mtu kama huyo hata ukimwambia umnunulie nguo ya kitenge, atasema hii ni anasa kabisa, hizi ni anasa hizi. Ya matumizi mabaya ya pesa. Mimi nimekuwa najua nguo zangu ni makaptura makubwa, lisuruali wewe libulaga, liko hivi, anatembea hiki na hiki vinapigana hivi. Sema amen. Kwa sababu akili yake ameshaiambia hivyo, kwa hakuna namna atabadilika hata siku moja. Huyo mtu ili abadilike lazima abadilishwe akili kwanza. Na ndio maana umaskini hautakuachia mpaka umeiambia akili yako kwanza kuwa mimi sipaswi kuwa maskini. Yaani usipobadilika kwamba ukaiona fedha kama kitu kizuri sana cha kukupa maendeleo. Kwanza unatembea unajiamini hata mbele za watu. Umevaa zako vizuri kama mimi hapa au nyama nionaje? Hebu nipigeni makofi kama nimependeza. Bwana asifiwe. Mimi umaskini nilianza kuukataa kwenye mtazamo kwanza. Nikajiambia Fanuel, hautavaa nguo ya mtumba hata siku moja. Nikasema aheri uwe na suti tatu, uwe unazibadilisha, ukivaa hii kesho navaa, ila nikifika mbele za watu niwe smart. My friend, yani kama una mpango mimi unibariki nguo ya mtumba, vaa mwenyewe, sivai.